Hello, mambo vipi watu wangu wa nguvu kabisa. Sasa leo nimekuletea listi ya mastaa wa kike wazuri, warembo na wenye mionekano yao mjini. Yaani akipita hapo lazima ugeuke nyuma uangalie, jamani, useme Mungu amejua kuumba. Yaani kuna watu wameumbwa na wameumbika. Yaani unaweza ukasema jamani, mimi sijaumbwa. Kuna wengine hapa tuna sura za baba zetu. Hata tufanye vipi lakini hatupendezi, hatuna mionekano, lakini hawa ndo listi ya mastaa wa kike wazuri hapa Bongo katika kila nyanja tofauti tofauti. Nimekuletea siasa, nimekuletea maigizo, huko napo kuna mastaa wazuri kabisa. Sasa tukianza kucount, tucount yote kuanzia namba 1 mpaka namba 5. Namba 5 imeshikiliwa na Faima, yeye ni baby mama wa Rayvanny, pia yeye ni mama wa mtoto mmoja. Na hapa juzi kati pia Rayvanny ametoa tamko kwamba anaoa mwezi wa 5. Kwa hiyo sasa tusubirie shughuli ya Faima na Rayvanny, kwa sababu haka kadada jamani ana kasura fulani hivi kaka baby face kametulia, na ukimwalika sehemu ujipange. Faima hana kazi mbaya, anajua kutupia, ana muonekano wake fulani hivi wa kibaby face fulani umetulia fulani hivi, yani kana mvuto, yani sura yake tu yenyewe ina nuru, inavutia watu, okay, ina mvuto, inawavutia watu wengi. Namba 4 imeshikiliwa na Elizabeth Michael, yeye ni mwigizaji tokea mdogo, tumeona akiwa anaigiza mpaka sasa hivi anaigiza, yuko kwenye tamthilia ya Jua Kali, ni mwigizaji mzuri na anaifanya poa kabisa. Pia yeye ni mama na pia ni mke wa mmiliki wa redio pamoja na TV Majizo. Na Elizabeth kama tunavyomwona kwenye social media, kuna muda mwingine ananyoa, akinyoa sasa pale ndo anavovutia zaidi, ana kasura fulani hivi ka baby face, yani unaweza ukasema kama bado hajazaa, lakini ana kasura fulani hivi kazuri zuri, na akisuka pia ndo anavutia zaidi, anaonekana vizuri zaidi. Namba 3 imeshikiliwa na Hamisa Mobetto. Yeye ni mwanamuziki na pia ni mwanamitindo, naye pia ni mke wa mchezaji mpira Aziz Ki. Urembo wake umempa umaarufu mkubwa zaidi hapa Afrika pamoja na Afrika Mashariki pia. Anavutia muonekano wake, mwili wake pia unasapoti nguo. Unajua kuna watu wengine bana hata tukivaaje hatupendezi, yani kiukweli, lakini kwenye Hamisa, yani kila vazi analolivaa na sura yake ile ya mvuto anavutia vizuri kabisa. Na namba 2 imeshikiliwa na Jokate Mwegelo. Yeye ni mwanasiasa pamoja ni mwanamitindo. Sasa ameingia kwenye siasa. Uwepo wake kwenye siasa umewavutia watu wengi, amekuwa na ushawishi mkubwa sana. Watu wengi wamependa kuingia nao kwenye siasa kupitia Jokate Mwegelo. Na ana kasura kake kazuri kabisa, afa na kidoti fulani hivi kazuri kweli, anavutia. Na namba 1 imeshikiliwa na Aika Wanavikenzo. Udada huwa sio mtu sana wa social media, muda mwingi unamkuta ameposti kazi zake, ila ni dada fulani hivi ana mvuto, ana kasura kake kazuri, kametulia, yani yuko simple lakini ni mzuri kabisa. Sasa dondosha comment yako hapa, ni msanii gani amekuvutia hapo na unampenda? Labda mimi sijamtaja na unaweza ukamtaja hapo kwenye comment. Jina langu ni Hermina Donat.